Faida za kulitafakari neno la Mungu.
Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Uko na mtumishi wako Denis Bruno Mtei. Siku ya leo tunakwenda kujifunza faida za kulitafakari neno la Mungu. Ili ufanikiwe zaidi kiroho pamoja na kimwili, ni lazima uwe na kanuni ya kulitafakari neno la Mungu. Haya mafundisho ni adimu sana katika sehemu nyingi na hauwezi ukalisikia kirahisi rahisi, maana tuna mafundisho ya kupokea zaidi ya kutambua ni nini unachokipokea. Sasa leo nakupa faida hii ili ukiifuata kwa ufasaha uende ukafanikiwe. Tunaanza kusoma Zaburi 1 mpaka mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi inaelezea vizuri kabisa kwamba Kiswahili fasaha nani cha kisasa kinasema kwamba ili ufanikiwe ni lazima utafakari neno la Mungu. Walokole wengi wa sasa hivi tumekuwa ni wa kusikiliza bila kutafakari neno la Mungu. Unatafakari neno la Mungu kivipi? Ni kwa kulisoma neno la Mungu. Unapolisoma neno la Mungu kwa utaratibu katika kiroho, sehemu ya utulivu, kuna vitu vinaingia kichwani kwako, mule kuna hekima ndani ya lile neno. Unapojawa na hekima katika lile neno, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaposoma neno la Mungu kuna vitu vinakuwa vinaingia ndani yako. Vitu vile vinapoingia ndani yako ndio vinakupa uweza wa mbinu ya kutafuta hela humo, kuna mafanikio humo, kuna vitu vingi katika neno la Mungu. Zaburi inaelezea kwamba anasema nitakufanya kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ambao mizizi yake kando kando ya mto ambao mizizi yake imeelekea kando kando ya maji. Hautonyauka wakati wa masika wala wakati wa kiangazi. Kwamba hautonyauka kwa sababu unakuwa una neno kwa wingi ndani yako. Na ndio maana anasema kwamba hautonyauka, kwamba unakuwa una neno kwa wingi ndani yako. Sasa faida ambayo ipo katika hilo neno la Mungu linazaa mafanikio ya kimwili. Hauwezi ukapokea, acheni kudanganyika. Hauwezi ukapokea gari, hauwezi ukapokea fedha, hauwezi ukapokea kitu chochote bila kujua protocol ya kimungu ya kupokea hayo magari. Protocol ya kimungu ya kwanza ni lazima uijue sheria yake. Basi sheria yake ni Biblia. Wewe unakuja kanisani Jumapili mpaka Jumapili ndio uje ushike Biblia. Unasoma saa ngapi? Unatafakari saa ngapi? Utafanikiwa lini? Mimi kwa leo nitaishia hapo, ila tutaendelea zaidi na zaidi kujifunza jinsi ya kufanikiwa katika sheria ya Bwana. Amina.